Hallelujah, hallelujah. I thank God for this morning again. Ninamtukuza Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo alivyo mwaminifu, amekuwa pamoja na sisi kwa namna ya pekee sana. Tumeendelea kulindwa mikononi mwake na ameendelea kutuweka salama hata wakati huu. So ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, lakini kwa ajili yangu mwenyewe namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye Mungu amempa neema. Tunaungana tena asubuhi ya leo kwenye maombi yetu, ibada yetu ambayo tumekuwa nayo kila mara. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupatia nafasi hii ya pekee sana ambayo katika hiyo tunaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametupa kuendelea. Jamani, Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja, siku zote ondoa mashaka, ondoa wasiwasi na Mungu unayemwabudu, Mungu wa kweli, Mungu mwenye mamlaka na uweza. Wala usiwe na mashaka, my brother, usiwe na mashaka. Yaani wewe usijali kabisa, songa mbele. Yaani kitu ambacho ni cha msingi sana ni kuhakikisha unaendelea kuishi kuisikia sauti yake. Hii ni muhimu sana. Nataka nikwambie kitu ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo, hakikisha kwenye maisha yako kila mara unamsikia Mungu akizungumza. Yaani kitu utalinda kwenye maisha yako yote ni kuhakikisha kwamba kila wakati unasikia Mungu akikupa maelekezo kwenye kila jambo, kwenye any situation, Mungu aseme, Mungu akupe maelekezo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yes, Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu mpendwa ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki sana. We are moving on, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimshukuru Mungu alafu tuendelee. My Father, I thank you for this time. Asante kwa upendo lako, asante kwa wakati huu. Ninalitukuza jina lako takatifu Bwana kwa sababu ya alfajiri ya leo ambayo imependeza machoni pako kwamba utupatie na tuendelee kuwepo. Lihimidiwe jina lako Baba. Asante kwa sababu haina maana wale waliokufa, wale waliopata changamoto mbalimbali ni wabaya kuliko sisi. Huenda Bwana kulikuwa na mipango mizuri kuliko sisi, walikuwa na mikakati mizuri ya Bwana kuliko sisi, lakini Mungu mtakatifu, wewe ilivyopendeza mbele zako mfalme, ndivyo ulivyofanya. Basi litukuzwe jina lako takatifu, Mungu mwenye haki, maana ya Bwana hutenda kama upendavyo. Mungu mtakatifu, Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu umetupatia tena nafasi hii ya alfajiri ya leo, e Bwana, na jina lako litukuzwe, Mungu mwenye haki. Baba, tunaomba tena uwe pamoja na sisi mahali hapa kipekee. Endelea kuyafunua maneno yako ndani yetu, e Bwana. Endelea kuachilia mafunuo ya pekee ambayo yatatuvusha, ambayo Bwana yatatusaidia, ambayo Bwana yatatupa kukuelewa, ambayo Bwana yatatupeleka viwango vingine. Baba, endelea kuachilia mafunuo hayo, Mungu mwenye haki, kwa kuwa tunayahitaji sana. Oh, hasa Bwana, for these last days, oh Father. Baba, tunaomba Mungu mtakatifu ya kwamba please speak to everybody this morning. Please speak to everybody, oh God, in the name of Jesus. Baba, tunaomba kuisikia sauti yako tena Bwana, kwa wakati mwingine, kwa majira mengine, kwa namna nyingine tena asubuhi ya leo, katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu, lihimidiwe jina lako takatifu, Mungu mwenye haki. Asante Bwana kwa sababu ya matendo yako ya ajabu na ya pekee mno, in the name of Jesus. Baba, libarikiwe jina lako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza sana Kristo Bwana, mwamba na nguvu zetu, yeye ambaye yuko juu ya vitu vyote, yuko juu ya kila mtu. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake hii asubuhi ya leo. Amekuwa akizungumza na sisi kwa namna ya ajabu sana, kwa namna ya pekee, nami namshukuru Mungu kwa sababu alicholenga kuinua kizazi cha wamtafutao. Oh, anafanya, anafanya, na mimi sina mashaka na yeye. Yesu asifiwe. Yes, you are one of the giants. Hallelujah. Oh, hallelujah. You are one of the rising giants. So I thank God just for you, my brother, my sister. Yes, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana aendelee kutenda na zaidi, aendelee kukupa mafunuo, aendelee kukuimarisha. Usiwe mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Nasema tena, usiwe mtu wa kawaida. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Yes, yani never accept to be an ordinary man. No, you have to become an extraordinary. Usiwe mtu wa kawaida. Karabo shekeriando, haleluya. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Kataa kabisa kuwa mtu wa kawaida.
Yani, you have to set your legacy. Yeah, set a legacy. Lazima utengeneze legacy yako. Tengeneza kitu ambacho watu watakiona in the name of Jesus. Wewe sio mtu wa kawaida. Let's move on now. Tumekuwa tukiangalia habari za uhusiano, tumekuwa tukiangalia, kumbuka ujumbe mkuu ni nia ya Kristo. Tunaangalia sasa tumekuwa tumefika mahali, nisirudi nyuma sana kwa sababu muda wetu unaenda. Tumefika mahali ambako tunaangalia mahusiano ya kiutendaji kati ya roho, nafsi na mwili, mahusiano yao ya kiutendaji. Usisahau nilisema hivi, hawa wote hivi vyote vitatu hivi ni mtu mmoja, lakini kwa nini roho na mwili vimekuwa vina collide, vimekuwa vinashindana? Kwa nini vimekuwa vinashindana? Anayeweza kuamua nani mwenye nguvu au anayeweza kuamua nani atafanya nini kati ya roho na mwili ni huyu jamaa anaitwa nafsi, amekaa hapa katikati, na yeye ana operate kwa kupitia chumba kinachoitwa nini? Moyo. Moyo ndio unaamua kwamba nani atafanya nini na kwa wakati upi. Narudia tena, ubongo ama kichwa kazi yake ni kutafsiri kinachoonekana, kinachosikika na kinachoguswa. Ila habari ya kwamba kinatufaa ama hakitufai haitengenezwa, haifanywi na kichwa. Hii inafanywa na moyo. Akili ina uwezo wa kutambua, lakini haina uwezo wa kupenda ama kuchukia. Narudia tena, your brain can recognize. Unaweza tu kutambua, lakini hauwezi kabisa kuamua kwamba unapenda ama unachukia. Narudia tena, ubongo ama kichwa chako hakiwezi kupenda wala kuchukia. Kwa sababu gani? Hakina hisia. Ni kusema nini? Mwili wako hauwezi kufanya kitu chochote usipoongozwa na mwenye hisia. Tunakwenda sawa sawa. Hata sikiliza vizuri kabisa, matendo yoyote ambayo mwili utaenda kufanya yametengenezwa na moyo. Elewa vizuri, narudia tena, matendo ambayo mwili utaenda kufanya, kupigana, kunywa pombe, kuvuta sigara, kuzini, kuiba na vitu kama hivyo. Mwili unapokwenda kugrab kitu cha mtu, mwili unapokwenda ukakisi mtu, mwili unapokwenda ukapigana, mwili unapokwenda ukanywa pombe, mwili unapokwenda kufanya chochote kile, kinachofanywa hapa au kinachofanya hiyo ni moyo. Mwili ni chombo tu, lakini kinachotenda ni nini? Ni moyo. Kwa sababu narudia tena uelewe vizuri, kwa sababu hivi mwili haubebi nini? Mwili hauna maamuzi, haubebi maamuzi. Na dhambi haikai mwilini, dhambi inakaa moyoni. Kwa hiyo matokeo ama mwili kutenda ni tokeo la dhambi inayokaa moyoni, ni tokeo la mbegu inayoishi moyoni. Hiyo mbegu isipokufa, hata ungefanya nini, hata mwili ungeupeleka soba, ukaupiga na cheni asubuhi na jioni, kila saa umeufunga cheni, bado utaamka tu ukafanya dhambi baada ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inakaa moyoni. Listen to me. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana ukaelewa. Narudia tena vizuri uelewe kwamba dhambi haikai kwenye mwili wako, dhambi inakaa moyoni. Nisikilize vizuri hivi. Yesu asaidie sana. Angalia, jana nilikupa mfano wa chafya. Wakati umejiandaa unataka, wakati umejiandaa vizuri kabisa, mtu akakutishia, ile chafya inaondoka, huwezi kupiga tena chafya. Haya, fanya tu hivi kitu rahisi tena, maana unajua na fahamu kwamba unaelewa. Angalia, wakati umebanwa kabisa na haja yoyote, iwe ni ndogo ama kubwa, yes, you want to poo or to shoo, wakati unataka kwenda au umeshafika pale ukakutana na jambo ambalo limebadili tension yako. Umefika pale, kwa mfano ni chooni, sasa unataka kujisaidia, ile umefika pale, Hamad Cobra huyu hapa, na kuuliza hiyo pupu inaendelea ama inaisha? Sina kuuliza, pupu inaendelea ama inaisha? Jana nilisema kumbuka, mambo yote yanafanywa na nini? Na kichwa chako. Na hata kichwa chenyewe hakiwezi kuamua kukwepa miba na nini na nini na nini na mambo kama hayo kwenye safari fulani, kama moyo haujaamua kwenda hapo mahali. Jamani, Bwana Yesu asante sana. Kwa hiyo kichwa chako ndicho kina operate kila kitu.
Tunakwenda sasa kwenye habari ya mwili, upige chafya, ukohoe, ujikune, usikie maumivu, usikie kumepona hivi na vile, ni kichwa ndio kinafanya hiyo tafsiri. Tunakwenda sawa sawa, lakini narudia tena, akili yako haina uwezo wa kumiliki ama kutokumiliki. Narudia, akili yako ina uwezo wa kukariri tu, haina uwezo wa kupambanua na kuamua hiki kinatufaa ama hakitufai. Akili yako ina kazi ya kutambua, ikishatambua, baada ya hapo inategemea wewe mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome hili neno la Mungu hapa kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza, naomba tusome mstari wa 12 kuendelea. Naomba tuache wa 12 tusome wa 13 na kuendelea. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa sorry, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Mtu hujaribiwa na nini? Na tamaa yake mwenyewe. Kumbuka vizuri, narudia tena, akili yako haina uwezo wa kutamani ama kutokutamani. Kwa nini? Akili yako haina hisia. Akili yako haina hisia kabisa, haina hisia. Haiwezi kupenda wala kuchukia, haina hisia. Kwa hiyo akili yako haibebi hasira wala haibebi furaha, haijui hiyo. Kinachobeba hisia, furaha ama hasira, inabebwa na moyo. Bwana Yesu asante sana. Ndio maana Yesu akazungumza wakati anaongea na Mafarisayo walipolalamika, unajua sasa wanafunzi wako wanakula bila kunawa, oh sijui na nini na nini, wanakula bila kunawa. Akaambia sawa, wanakula bila kunawa, lakini kumbuka jambo moja kwamba kinachoingia hakimtii mtu unajisi. Samahani, hata ungekula pupu haitakuletea unajisi. Narudia tena kwa mara nyingine, hata ungekula pupu ama ukanywa susu mkojo, haileti unajisi ndani yako, haikuletei unajisi, kwa sababu unajisi ambao ni wa dhambi haukai mwilini, unajisi unakaa moyoni. Akasema bali kimtokacho mtu ndicho kinachomtia mtu nini? Unajisi. Kwa sababu gani? Kinachotoka ni kile kinachoishi ndani. Ngoja niseme hivi, hakuna vile ambavyo mtu anaweza akatapika karanga wakati alikula maharage, haiwezekani. Yaani umekula boto alafu ufanye nini? Uje ukatapika karanga, yaani uje utapike njugu, haiwezekani. Umekula boto unatapika nini? Boto. Kama umekula karanga ndio utatapika. Umekula mchele huwezi tapika ugali. Ndio. Kwa hiyo kile kinachokaa moyoni ndicho kinachouendesha mwili. Sikiliza vizuri tena, kile kilichokaa moyoni, aliye mfalme wa moyo ndiye anayeuendesha mwili anavyotaka mwenyewe. Zingatia vizuri, my bro, my sister. Nimerudia tena, kile kinachokaa moyoni ndicho kinachouendesha mwili. Mfalme wa moyo wako ndiye nani? Ndiye kiongozi wa mwili wako. Ngoja nirudie tena uelewe dadangu. Acha nikuambie. Nasema hivi, yule aliye mfalme wa moyo wako ndiye anaucontrol mwili wako. Nobody to control your body. No, your body is under control of your heart. There is no one to control your body. Only your heart can control your body. Yes. Narudia tena, kile kinaendesha mwili wako ni kile kinatawala moyo. Kile kinachotawala moyo ndicho kinaendesha nini? Mwili wako. So, let me say it again, that never blame your body. Usiwahi kulaumu mwili wako. No, elewa vizuri hiyo kitu na uikamate sawasawa katika jina la Yesu. Mwili wako hauna shida, tatizo ni kile kinachokaa ndani ya nini? Ya moyo. Tunaendelea mstari wa 15, Yakobo 1:15. Yes, James chapter 1 verses 15. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, tunakwenda sasa, ile tamaa inayokaa ndani ya moyo wako inabebaga mimba. Kwa sababu gani inabebaje mimba? Nisikilize vizuri.
Tamaa ya moyo wako inapatikanaje au inabebaje mimba? Sikia hisia zilizoko ndani ya moyo, wakati macho yako yameona ama mkono wako umegusa ama sikio lako limesikia, wakati hiyo imefanyika tayari, ile considering ni chap chap, ni within a seconds tayari imeshafanyika ndani. Moyo unaamsha tamaa. Ukiamsha tamaa unasema hapana, na hii ni kama inatufaa. Kama inatufaa, okay, mwili fuata. Mwili unaamriwa ufuate. Kwa hiyo mwili unaanza kufuata. Sikiliza, tamaa inachukua mimba. Mimba gani? Ya kutaka kufanya kile kilichoonekana, kilichoguswa au kilichosikika. Inataka kufuata. Tunakwenda sawasawa. Hiyo ndio mimba yenyewe. Tunakwenda vizuri. Narudia tena, tamaa inachukuaje mimba? Baada ya kuona, kusikia ama kugusa. Moyo unaamsha tamaa kwamba hiki nakitaka. Baada ya kuingia kile kitu kimetambuliwa kwenye akili, kinashuka kwenye moyo. Kikishashuka kwenye moyo, kama mfalme wa moyo ni mtakataka, ni bovu, ni mbovu, ni fisadi, ni mwizi na vitu vingine kama hivyo. Mfalme wa moyo ni mwenye dhambi, mfalme wa moyo ni dhambi. Ndiye anayetawala moyo ni shetani. Kama ndiye anayetawala moyo, moja kwa moja anaamsha tamaa. Haki, yule manzi namtaka, yule dada ninamtaka. Tunakwenda sawa sawa. So miguu anza kupiga hatua, miguu inaanza kwenda. Wakati inaanza kwenda, kumbuka hiyo ni mimba sasa. Tunakwenda sasa, hiyo ndio mimba ya tamaa hiyo. Mimba, tamaa imechukua mimba. Tunakwenda sawa sawa. Ile mimba inaenda, inaenda, inaenda kwenye ile mimba inaenda, Mwili, wakati mwili unaenda kumfuata yule dada au kwenda kuiba ile kitu ya yule mtu ama kwenda kupigana, hiyo ni mimba imechukuliwa. Ukifika pale ukaanza kuzungumza na yule dada ama ukaanza kutafuta mbinu ya kuiba, tunakwenda vizuri. Baada ya kufanikiwa kumpata yule dada, ukaingia naye ukafanya naye dhambi ama ukachukua kitu cha mtu kile, wakati unafanya kile, tayari ile tamaa, ile mimba ya tamaa imeshakomaa, inazaa dhambi. Kama tunaelewana. Kwa hiyo ni kitendo cha haraka sana. Yaani mimba ya tamaa inaweza kuchukuliwa miaka na inaweza kuchukuliwa sekunde chache na dhambi ikafanyika. Tayari katoto ka dhambi, katoto ka tamaa kakazaliwa ambako ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ina uzazi, dhambi ina mama yake. Mama yake anaitwa nani? Anaitwa tamaa. Mama yake anaitwa hasira. Mama yake anaitwa tamaa, anaitwa kupenda au kuchukia, mama yake. Kwa hiyo dhambi ina mama. Wakati mama amebeba ile mimba, huyo tamaa huyo, huyo tamaa huyo, anapofika pale, akisha lile tendo likifanyika tu tayari mimba, yani tayari tamaa amejifungua. Tuko sawa sawa? Tayari tamaa anakuwa amejifungua. Narudia tena hapa, naomba nichukue muda kidogo hapa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba, elewa vizuri, narudia tena kwamba wakati macho yako aidha yameona, sawa, wakati macho yako yameona au masikio yako yamesikia na mikono yako imegusa, wakati imefanyika inashuka kwenye moyo. Moyo unachakata, ni kitendo cha haraka sana. Moyo unaamua, sasa hiki tunakifuata, hiki tunakifuata, hiki tunakifuata. Sasa kama hiki tunakifuata, tayari ile kitu tunacho kama hiki tunakifuata na ni kibaya, tayari hapo tamaa inakuwa, moyo umeamsha tamaa, tamaa imechukua nini? Imeshakomaa, imebeba mimba. Kwa hiyo unaanza hatua ya kwanza, hatua ya pili, unaanza kuongea na yule dada, unambembeleza. Siku ya kwanza anagoma, ya pili anagoma, ya tatu anagoma, ya nne anagoma, ya tano, wiki, mwezi, hivyo. Yani kadri inavyoenda hiyo mimba ipo tu inaendelea kukomaa. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mimba ile kadri inavyoendelea kukomaa, unaendelea kushawishi. Mwisho wa siku akikubali ukafanya naye dhambi tu pap, au ukafanikiwa kupita njia za chocho ukaiba pap, au ukafanikiwa kwenda ukafika baa ukatoa hela ukanywa pap, tayari ile tamaa imejifungua, imezaa katoto kanakoitwa nini? Dhambi. Kwa hiyo tunapata dhambi ni mtoto wa tamaa ya moyo wako. Narudia, dhambi unayoifanya ni mtoto wa tamaa ya moyo wako. Tunakwenda sawa. Dhambi ni mjukuu wa moyo wako. Narudia, dhambi uliyoifanya mwilini Ni mjukuu wa nini? Wa moyo wako, kwa sababu moyo ulizaa mtoto anaitwa tamaa. Narudia tena, moyo wako ulizaa mtoto anaitwa tamaa. Huyu tamaa anakomaga haraka kweli kweli na kubebaga mimba. Yule mtoto anaitwa tamaa, akishaibeba mimba, akienda kujifungua, akifanya mwili ukifanya, tayari tamaa anakuwa amejifungua. Amejifungua mtoto gani? Amezaa mtoto anaitwa dhambi. Na yule dhambi naye anakomaa kwa haraka, au baada ya muda mrefu anakomaa kwa namna hii. Elewa, haleluya. Anasema na ile dhambi ikisha kukomaa, dhambi ikishakomaa nayo inabeba mimba. Yaani dhambi ile tu imezaliwaga na mimba. Tamaa inapozaliwa imezaliwa na mimba, inakomaa haraka nayo inabeba mimba. Kwa dhambi nayo imezaliwa na kitukuu cha moyo. Tunakwenda sawa, kitukuu cha moyo. Tuko sawa sawa jamani, wapendwa watumishi wa Bwana. Sikia, dhambi inapozaliwa imezaliwa na kitukuu cha moyo. Kinaitwa nini? Hicho kitukuu cha moyo kinaitwa mauti. Kwa dhambi ikisha kukomaa, imeshakomaa tayari, nayo iko tayari kuconceive. Nayo ile dhambi inakuwa ina conceive nini? Mauti. Kama haitatubiwa inakuwa imeconceive mauti. So as the day goes, ile nini, mauti ina grow, mauti inakuwa kwenye tumbo la dhambi, inakuwa, inakuwa, inakuwa. Ghafla dhambi inaenda leba kujifungua. Inapojifungua inazaa mauti. Kama sio mauti ya kimwili kuua mwili, basi inazaa mauti ya jehanamu. Na dhambi uzuri wake ama ubaya wake ni kwamba inazaa mauti za aina zote mbili. Inazaa mauti ya mwili na inaweza kuzaa mauti ya nini? Inazaa mauti ya jehanamu. Mauti zote mbaya, ya kwanza na ya pili, zote zinazaliwaga na nani? Na huyo mjukuu wako anaitwa dhambi. Kwa hiyo kila mtu ambaye anafanya dhambi ana watoto na wajukuu. Haijalishi ni kijana, ana mtoto anaitwa tamaa. Ndio, kila moyo utendao dhambi una mtoto anaitwa tamaa, na una mjukuu anaitwa dhambi, na una kitukuu kinaitwa mauti. Zote mbili. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo muhimu sana kujilinda. Kila mtu anaishi yale yanayojaa moyo wake. Hauwezi kuishi nje ya kile ambacho kinaujaza moyo wako. Haiwezekani na haitawezekana. Hakuna huo muujiza. Let me say it again. Hakuna muujiza wa kuishi tofauti na kile kinajaa moyoni. Hakuna muujiza wa kufanya matukio ambayo hayako moyoni. Haiwezekani. Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo tamaa inachukuaga mimba, lakini tamaa inazaliwaga na nani? Tamaa inazaliwaga na mtu anaitwa moyo. Moyo akishamzaa tamaa, tamaa anabebaga mimba. Mimba ile inakuwa, ikikua moyo unapata mjukuu anaitwa dhambi. Dhambi naye anakuwa, baadaye moyo anapata mjukuu anaitwa nani? Anaitwa mauti. Yesu na atusaidie sana. Alafu anasema na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mtu na alinde moyo wake. Kwa hapa tunachotafuta usalama wa mwili. Usalama wa mwili haubebwi na matibabu. Usalama wa mwili kuzuia dhambi haubebwi na soba, hautabebwa na psychologist. Hapana. Ili mwili usifanye dhambi unahitaji mfalme mzuri wa moyo, na mfalme mzuri wa moyo anaitwa Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu na neno lake. Narudia tena, kwa sababu kuwa na neno ndani ya moyo, kuwa na maandiko ndani ya moyo hakubadilisha tabia ya mtu. Usichanganyikiwe. Narudia, kuwa na maandiko ndani ya moyo hakuibadilishi tabia ya mtu. Kumbuka vizuri. Kwa sababu gani? Mtu anaitwa Sauli kabla hajawa Paulo, naye alikuwa na maandiko tena mengi na mazuri kuliko aliyoyaelewa, kwa hivyo alivyoelewa. Maana wataalamu wa historia ya Biblia wanasema, wale watu wa historia ya Biblia wanasema, na nafikiri ndivyo ilivyo, Kwamba Paulo alibakisha kozi, nafikiri kozi moja tu, aingie kwenye baraza kuu la sheria za Wayahudi linaitwa Sanhedrin. Alikuwa kidogo aingie hapo. Kwa alikuwa msomi kweli kweli wa Torati, alijua Torati. Lakini ndani ya Torati kuna kipengele kimojawapo ama amri mojawapo inasema usiue. Na Paulo au Sauli wakati ule alikuwa anafurahia kabisa kwenda kuua watu wengine, na alikuwa njiani kwenda kuua, kama si vile alikutana na Kristo njiani. Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hiyo maandiko yanayokaa moyoni hayaubadilishi moyo. Lazima yale maandiko yawe na msimamizi. Tunakwenda sawa sawa. Kuwa na Biblia yote kabisa ukaimeza, kama inawezekana, ikae ndani ya moyo wako. Kama mfalme wa moyo ni mbovu, ataifunga Biblia na kuiweka pembeni, alafu mwili utakuwa, moyo utazaa, utabeba mimba za hovyo hovyo za tamaa, na moyo utapata wajukuu wanaoitwa dhambi, na baadaye vitukuu vinavyoitwa mauti, ijapokuwa maandiko yapo. Ndio maana akasema andiko huwa, lakini roho huhuisha. Kwa hiyo lazima kwanza awepo mfalme wa moyo ambaye yeye ndiye anasoma, anatafsiri maandiko, yanageuka kuwa neno. Nataka usikie vizuri. Wakati mwingine Bwana akitupa neema tutaangalia kule mbele, lakini kwa sasa niguse kidogo hivi kwamba na uielewe hii kitu vizuri. Biblia ni maneno ya Mungu yaliyo katika mfumo wa herufi. Ngoja nirudie. Biblia ni neno la Mungu lililo katika mfumo wa nini? Wa herufi. Sasa hapa liko kwenye mfumo wa herufi, halitakusaidia. Naomba usikie na uelewe vizuri kwa jina la Yesu. Likiwa kwenye mfumo wa herufi haliwezi kukusaidia wala kukubadili. Lazima liondoke kwenye mfumo wa herufi lije kwenye mfumo wa sauti, ili liwe neno badala ya sentence au andiko. Lazima liondoke kwenye mfumo wa herufi, maandiko, lirudi ama libadilike, liwe converted kutoka kuwa herufi lirudi liwe sauti. Kama hautasoma ukilisikia ndani Mungu akizungumza na wewe, halitakubadilisha. Nisikie. Ndio maana watu wana Biblia mpaka kwenye simu, na hizo hizo simu ndizo wanazopeana appointment za dhambi mbalimbali, ndizo wanazopokea miamala ya rushwa. Hizo hizo simu zenye Biblia ndani, hizo hizo simu zenye Biblia ndani ndo zinapokea appointment za zinaa. Hizo hizo zenye Biblia, simu zenye Bible ndani ndo zinapokea appointment ya kwenda kufanyaje, kwenda kulewa na mambo kama hayo. Sasa lazima ujue maandiko hayawezi kukusaidia, ila sauti inaweza kukusaidia. Hiyo ndio inaweza kukubadilisha. So lazima neno la Mungu litoke kwenye mfumo wa herufi liingie kwenye mfumo wa sauti. Unaposoma, badala ya kuelewa unasemeshwa. Kama unaelewa? Yaani badala ya kuona unasoma na kukariri, unasemeshwa. Ukikariri unaweza sahau, ukikariri unaweza usilifanyie kazi hata kama unalikumbuka, lakini ukisemeshwa si rahisi uache kulifanyia kazi. Mwokozi Yesu na atusaidie sana. Atamani tuende mbele za Bwana tukapate kuomba alfajiri ya leo tena, tukapate kuomba. Muda wetu umeisha. Mungu akitupa neema tutaendelea tena kuangalia. Usisahau tunaangalia mahusiano kati ya roho, nafsi na mwili. Ujumbe wetu mkuu ni nia ya Kristo, na tunaendelea. Kristo Yesu ametupa neema and we are moving on. Bwana Yesu asifiwe. Basi natamani tuende tukaombe Mungu katika alfajiri ya leo. Tunaomba kile kile, tunaomba, tunamtaka Mungu, tunamhitaji Mungu, si tu yeye, na nguvu zake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye Mungu na nguvu zetu kabisa, na nguvu zake kabisa ndani yetu. Yaani Mungu na nguvu zake ndani yetu. Anasema mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Huyo tunahitaji kuona nguvu yake ndani yetu. Tunahitaji kuona nguvu yake katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Roho yake Mtakatifu ndani yetu. Tunahitaji kabisa yeye achawe hitaji la mioyo yetu katika jina la Yesu. Mahitaji mengine tutayaombea baadaye, lakini wacha niseme na wewe ya kwamba hapa kuna ufunguo. Huu ndio ufunguo mkubwa, huu ndio ufunguo mkuu wa mafanikio na ulinzi wa watu.
Duniani, kumfanya Bwana kuwa hitaji la moyo wako. Bwana Yesu awe hitaji la mioyo yetu, ndio hayo ndiyo hitaji kuu la mioyo yetu katika jina la Yesu. Acha twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, we thank you for this morning again, Lord. Tunasema asante kwa upendo huu Baba, asante kwa namna ya ajabu ambavyo umekuwa ukizungumza na mimi ya Bwana, umekuwa ukisema na mtu mmoja, umekuwa ukisema na watu wako Bwana. Baba, kwa namna ya pekee ninakushukuru sana alfajiri ya leo tena Bwana, umezungumza nasi kipekee kwa namna ya ajabu sana ambayo pengine haiwezi kutafsirika kwenye moyo wangu, lakini Baba, kwa rehema, kwa neema, kwa pendo, Bwana Yesu umetenda tena, umezungumza nasi tena Bwana katika alfajiri ya leo. Basi mfalme wa utukufu, jina lako na lihimidiwe, jina lako na litukuzwe Bwana mabwana. Asante sana kwa sababu ya maneno yako Bwana katika asubuhi ya leo. Mungu mtakatifu, nakuomba unipe neema kwamba nikapate kuyaishi Bwana vile utakavyo, niishi utakavyo. Bwana, niishi kile unachokitaka we Mungu mtakatifu. Bwana wangu na baba yangu, in the name of Jesus, nimekuja kwako Bwana katika alfajiri ya leo, Mungu mwenye haki, nikikusia kwamba Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba Bwana wangu na Baba kwamba tena Bwana, kama ambavyo tumekuja Mfalme, umeendelea kutuelewesha na tumeendelea kuelewa, kumbe tatizo liko kwenye moyo. Baba yangu na Mungu wangu, nami ninakuomba Mungu mtakatifu Bwana wangu ya kwamba Bwana, alfajiri ya leo tunaomba tena neema yako iwe juu yetu tena Bwana wangu Baba, kwa kuwa Roho yako Mtakatifu anaona sirini, kwa kuwa wewe Bwana unaweza kuichunguza mioyo, kwa kuwa wewe Bwana unaweza kuvijaribu viuno kama ulivyosema kwenye neno lako. Nakuomba Bwana wangu na baba yangu ya kwamba Bwana fanya marekebisho mfalme, Ewe Bwana wangu ndani yetu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, na kuomba Bwana ukafanya marekebisho ndani yetu Bwana wangu, fanya marekebisho ndani ya mioyo yetu mfalme wa utukufu Bwana wa Bwana Mungu mwenye haki, nakuomba Bwana ukatufanyie marekebisho, maana unaweza kufanya hayo marekebisho. Ewe Bwana wangu, nakuomba ukabadilishe hali ya mambo ndani yetu, Bwana mabwana, kile ambacho kimekuwa kinakaa kama mfalme wa moyo, Yesu nakuomba Bwana ukaondolee mbali. Nakuomba Bwana alfajiri ya leo uvunjilie mbali ufalme usiokupendeza ndani ya mioyo yetu Bwana wangu, uvunjilie mbali ufalme usiokupendeza ambao huo mara nyingi umetupeleka na kutusukuma kubaya, umetusukuma kusikofaa. Yesu nakuomba Bwana alfajiri ya leo ya kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu, naomba fanyia matengenezo mioyo yetu Bwana mabwana. Baba, fanya matengenezo ndani yetu kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana wangu na baba yangu, katika jina lenye nguvu la Kristo, Bwana wangu na Baba, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu ukafanye mageuzi, fanya mabadiliko Bwana, fanya mapinduzi ndani ya mioyo yetu mfalme, kwa jina la Yesu. Bwana, yule ambaye amekuwa na tawala moyo ambaye sio wewe, Yesu nakuomba Bwana ukaondolee mbali. Yesu finyanga kwa upya Baba, badili hali ya mambo Baba, geuza hali ya mambo kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi mfalme na Bwana wetu. Baba, nakuomba Bwana ukabadilisha hali ya mambo, geuza e Bwana mabwana Jehova, naomba ukafanye mabadiliko, fanya mageuzi makubwa ndani yetu e Bwana Baba, ukatupe kukuishi wewe, ukatupe kuishi kile ukitakacho, ukatupe kuishi kile ukipendacho, ukatupe kuishi kile kinachokufurahisha wewe Kristo Bwana Yesu. Naomba ukafanye matengenezo ndani yetu e Bwana kipekee. Yesu, badilisha hali ya mambo, badilisha e Bwana hali ya mambo ndani yetu Yesu, tutengeneze Bwana wangu na Baba yangu Baba, ukaitengeneze vile unavyoona e Bwana Baba, ukaitawale mioyo yetu mfalme, ukatupe kuishi kwa ajili yako mtakatifu Mungu wetu. Bwana wangu na Baba yangu, kumbuka Kristo uliteswa msalabani kwa ajili ya kutuokoa e Bwana, na haukutuokoa bure tu e Bwana, uko na mpango uliokamilika. Nami Bwana wangu nakuomba e Yesu Kristo ya kwamba ukatutengeneza alfajiri ya leo, tengeneza moyo wa yule kijana, tengeneza moyo wa yule baba, tengeneza moyo wa yule mama, tengeneza moyo wa yule mzee. E Bwana wangu nakuomba, pindua hali ya mambo e Bwana, finyanga kabisa upendavyo, tengeneza vile upendavyo Bwana wangu Baba, ukatupe kukuishia wewe, tupe Bwana kuishi kwa ajili yako, ukatupe Bwana kuishi kwa ajili yako mfalme. E Bwana, duniani humu tuishi kwa faida yako, ukatupe kuwa faida yako duniani, ukatupe kuwa furaha ya moyo wako Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Bwana, mwamba Mwokozi na nguvu zetu. Baba, tupe kuwa furaha ya moyo wako Kristo Yesu Mwokozi wangu Bwana na Baba yangu, ninakuomba ukatupe neema ya Bwana Baba, tupe kuishi kwa ajili yako, tupe kuishi kwa faida yako mwenye Haki Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tupe kuishi kwa ajili yako, ukatupe kuishi kwa faida yako. Rika mandarabashaka. Yesu, ninakuomba Bwana, tutembeapo iwe faida yako Baba, tuketipo iwe faida yako Bwana, kila kitu fanyacho iwe faida yako Mfalme. Bwana, kila mahali tuwapo iwe ni kwa ajili yako na kwa faida yako na si vinginevyo. Bwana Baba, tupe kukuishi wewe, wala tusiishi dhambi. Bwana Yesu, fanya marekebisho, fanya matengenezo ndani yetu Bwana Mungu mwenye mamlaka, fanya matengenezo ndani yetu katika jina lenye nguvu la Kristo Yesu. Mwokozi, Mfalme na Bwana wetu. Baba, ninakuomba Bwana ukatutengeneze Baba, tufinyange vile inapendeza, tufinyange vile inakufurahisha, tutengeneze vile inapendeza, tutengeneze vile inakufurahisha Bwana wangu. Baba, tuwe furaha yako duniani, moyo wako usikie kushangilia kwa ajili yetu, moyo wako Bwana ufurahi kwa ajili yangu. Mungu mwenye haki, naomba fanya matengenezo. Bwana wangu, mimi nataka kuishi kwa ajili yako, nataka kuishi kwa faida yako, hata kama inawezekana Bwana siku zilizopita ilikuwa siishi kwa ajili yako wala kwa faida yako. Naomba kuanzia sasa nipe neema ya Bwana kuishi kwa ajili yako, nipe kuishi kwa faida yako, nipe kuishi Bwana nikikupendeza wewe, ufurahishwe na kuwepo kwangu duniani, ufurahishwe na kuwepo kwetu duniani. Bwana Yesu, tutengeneze. Yesu, finyanga ukatupe Bwana kufurahisha, Bwana kukufurahisha wewe Bwana Yesu, maisha yetu yakakufurahishe wewe, wewe ufaidike kwa kuwepo kwetu Baba, kuwepo kwetu duniani iwe faida yako, iwe furaha yako, iwe shangwe ya moyo wako Bwana. Baba, ukainuliwe kwa kuwepo kwetu duniani, wala asiwepo mwanadamu yeyote yule ambaye atalitukana jina lako sasa ya maisha yetu. Yesu, tutengeneze Baba, tupe kwa faida yako. Yesu, unda tena kwa upya. Bwana, ukatupe kuishi maisha yanayokupendeza, maisha ya kukufurahisha wewe Kristo Bwana, maisha matakatifu ambayo wewe unajivunia Bwana kazi yako msalabani. Bwana, wala isiwe ni kama hasara kwetu. Yesu, tupe kuishi kwa ajili yako. Naomba Bwana, geuza hali ya mambo kwenye mioyo ya watoto wako. Wako wengine Bwana, kuna tabia fulani fulani ambazo wameshindwa kuziacha. Kristo mfalme wa utukufu, Bwana wangu, naomba fanya mapinduzi, fanya mageuzi Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Mungu mtakatifu Bwana wangu, Baba, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mfalme na Bwana wangu, ninakuomba neema yako Bwana, ninakuomba neema yako mfalme, kwa jina lenye nguvu la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu. Bwana mabwana, ninakuomba Mungu mwenye haki, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba, ninaomba sana neema yako Mungu mwenye haki, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mabwana, naomba fanya matengenezo, fanya mageuzi Bwana, fanya matengenezo mfalme, fanya mageuzi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, ukatupe kuishi kwa ajili yako, tupe kuishi maisha ya kukufurahisha Bwana, tupe kuishi maisha ya kukupendeza Bwana wangu na Baba yangu. Baba, ukatupe kuishi maisha matakatifu ya kukufurahisha wewe Bwana wangu. Yesu, tutengeneze Baba, ukatupe kuwa faida yako Baba. Finyanga mtu mmoja mmoja, tengeneza kabisa mfalme, wewe ukatukuzwe kwa kuwepo kwetu duniani ya Bwana Yesu. Naomba ukatutengeneze, ukafaidike Bwana wangu. Baba, tunakuomba alfajiri ya leo tena Yesu, ukae ndani yetu Bwana, nasi tukae ndani yako mfalme. Bwana wangu, tunahitaji uwepo wako, hatutaki kukaa mbali na wewe Kristo Bwana wangu na Baba yangu, na sisi tu mbali, tunahitaji kukaa ndani yako na wewe ukae ndani yetu Bwana. Tujaze Roho wako Mtakatifu Bwana wangu. Baba, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu, tunakuonea shauku, tunakuonea shauku Roho Mtakatifu wa Bwana. Baba, tunakuhitaji, tunaomba tafadhali ndani yetu Bwana ukatamalaki, ndani yetu ukatawale, ndani yetu ukae, ndani yetu utawale, kwa jina lenye nguvu la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mabwana, ninakuomba ya kwamba Jehova Mungu mtakatifu, tupe neema kuishi wewe Bwana, tupe kuishi kwa ajili yako Mungu mtakatifu Jehova. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninaomba neema yako Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, Mfalme, Bwana mwamba na nguvu zetu. Jehova, ninakuomba neema yako Bwana wangu Yesu, tutengeneze, tujaze Roho Mtakatifu Bwana. Alfajiri ya leo tunakuomba Baba, tunakusihi utujaze Roho wako Mtakatifu, tukajae Roho Mtakatifu Bwana kipekee, tukafurike Bwana Yesu, tuishi ndani ya uwepo wako, ukae ndani yetu nasi tukae ndani yako Yesu, ukatukuzwe Baba, tutengeneze, tujaze Roho Mtakatifu Mfalme, tunakuonea shauku.
Tunakuonesha huku Roho wa Bwana, tunakuonesha huku Roho Mtakatifu wa Bwana. Baba, tunakuonesha huku kipekee kabisa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunakuonesha huku Baba, tunakuonea kiu Roho wa Bwana, tunakuonea kiu Roho wa Bwana, tunakuonea kiu Yesu. Moyo wangu unakuonea kiu, moyo wangu unakuonea shauku kuliko walinzi wanavyongoja asubuhi. Moyo wangu unakungoja zaidi, moyo wangu unakutamani zaidi, moyo wangu unakuonea shauku. Ile iliyo tamaa ya moyo wangu ndio inayonivuta kuja kwako kuomba. Ile tamaa ndio inayonijaribu inanivuta kwako ije kuomba. Tamaa ya moyo wangu imebeba mimba, na mimba hii ni kukuhitaji wewe, Bwana wangu na Baba yangu. Na hiyo imezaa matendo ya kuomba alfajiri ya leo, hiyo imezaa matendo ya kuomba alfajiri ya leo, hiyo imezaa matendo ya kuomba alfajiri ya leo. Tamaa hiyo ndani ya mioyo ya watoto wako ya kukuhitaji wewe, hiyo ndio ambayo Bwana imewavuta hata saa hii wameungana nasi, wengine hata wako mbali. Bwana, wanaomba mikoani huko, wanafuatilia kwa njia ya mitandao, wanaomba. Bwana, wamevutwa na hiyo tamaa, imewajaribu, imewavuta, wana haja na wewe, wanakuonea shauku, na hiyo hiyo tamaa imezaa wao kuomba saa hii. Yesu, nakuomba dhihirika Bwana, maana kila tendo lina mshahara wake. Ikiwa dhambi inapobeba mimba inazaa mauti. Bwana, tamaa imebeba mimba, imezaa kuomba alfajiri ya leo na kule kuomba. Bwana, naomba kuzae uwepo wako ndani ya maisha yetu, uzae uwepo wako ndani ya maisha yetu kila wakati, Bwana, hata kwenye mavazi yetu ekerepo, hata kwenye mavazi yetu, hata uwepo wako, utukufu wako Bwana ukatufunike kwa kila hatua na kila hali, kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba rehema yako ndani ya watoto wako Bwana. Baba, naomba miili yao ikalindwe, wasiugue hawa. Ndio nasema wasiugue, wasiugue kabisa, wasiugue hawa kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Jehova. Baba, naomba Bwana, linda miili, linda hii miili Bwana, linda hii miili Mfalme, inaishi kwa ajili yako. Ilinde Bwana dhidi ya ajali zozote, ilinde dhidi ya mipango yote adui. Linda watoto wako hawa, linda mabinti hawa, linda Bwana wa mama hawa, linda vijana hawa, walinde Bwana, walinde Mfalme, walinde Bwana. Baba, nakuomba ukawalinde, nakuomba ukawatunze mikononi mwako, naomba ukawalinde Bwana, wawe salama mikononi mwako Mfalme. Naomba ukawalinde wakawe salama katika jina la Yesu. Naomba Bwana wawe salama watu wako hawa, miili yao isikutane na magonjwa haya, isikutane na magonjwa. Wanayo haki ya kuwa hai, wanayo haki ya kuwa wazima, wanayo haki ya kuwa hai, maana wewe uko hai. Hey Yesu, kama unavyosema wanaokuamini kama ulivyo hai, oh, ndani ya Baba hao watakuwa hai. Naomba Bwana wangu, wanayo haki ya kuwa hai, lakini sivyo tu Bwana, wanayo haki Bwana ya kuwa wazima kwenye afya, kwa jina la Yesu Kristo. Walinde Bwana, waponye walio wagonjwa, waponye Bwana wenye ugonjwa wowote. Yesu, nakuomba alfajiri ya leo Bwana, kuanzia leo asiendelee kuteswa, asiendelee kuugua. Ugonjwa huo na unyamaze ndani yake, uondoke kabisa. Kuanzia leo akaponywe kabisa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Naomba huyo mtu akaponywe kabisa. Yesu, kajidhihirisha kwamba umeamua kutenda kazi kwa namna ya pekee. Yesu, nakuomba Bwana wangu, ninakusihi sana katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi, Mfalme na Bwana wangu. Baba, ninakushukuru kwa ule mnara ulioweka ambao unaendelea kuujenga Bwana, unaendelea kuupandisha juu. Yesu, nakuomba Baba, jitukuze, ponya watoto wako, afya zao, nakuomba ukawaponye, ponya Bwana, ondoa magonjwa ndani yao, hata kama ni HIV. Yesu, najua una uwezo wa kuondoa, hata kama ni kansa, iondoke, inyamaze kimya kwa jina la Yesu. Hata kama ni TB, hata kama ni asthma, Yesu unaweza kuondoa. Naomba ganga, kuanzia leo huu mwili unaishi kwa ajili yako. Naomba ulindwe, naomba uponywe, naomba uwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, in the name of Jesus. Baba, ninakuomba kwamba ukaguse na kuponya katika jina la Yesu wenye changamoto za kifedha. Yesu, naomba watokee. Oh my Father, I'm asking for your provision in their lives, oh Father, in the name of Jesus. Oh my God, please, we need divine provision Over their life in the name of Jesus. Baba, nakuomba Bwana ukaachilie utoshelevu ndani yao, ule utoshelevu kutoka kwako Mfalme. Bwana, ukauachilie ndani yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, nakuomba sana kwamba Bwana wangu na Baba yangu Yesu ukajitukuze. Baba, ninakusihi sana kwamba Bwana wangu na Baba ukajitukuze sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba Yesu ukawaguse, wapatie kazi wale ambao hawana kazi, wanahitaji kazi. Naomba Bwana Yesu ukawaguse. Baba, siachi kuliombea taifa, ninaliombea kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana na iwe juu yetu, na iwe juu ya taifa hili katika jina la Yesu, na iwe juu ya ulimwengu mzima Bwana Yesu, maana ni majira uliyoyaagiza, just for the greatest revival, just for the greatest manifestation. Hallelujah. For the greatest divine or greatest manifestation. Asante Bwana wangu kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu na unafanya kile ambacho umekikusudia katika jina lenye nguvu, uweza na mamlaka la Yesu Kristo Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Ee Bwana mabwana, ninakuomba Yesu ukajitukuze kipekee katika jina la ajabu sana la Yesu Kristo Bwana, mwamba na nguvu zetu. Jehova, naomba Bwana ukawalinde watoto wako. Ee Bwana, wenye mahitaji mbalimbali ukawatokee. Yesu, nakuomba Bwana ukawatendee. Yesu ukawapiganie. Baba, naomba ukawashindie katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo Bwana wangu. Baba, asante kwa alfajiri ya leo. Ee Bwana, ikiwa ni siku ya tarehe 9 ya mwezi wa Disemba 2025, Yesu naomba Bwana wangu kwamba ukadhihirike mfalme, Bwana wangu ndani ya kila mmoja, Bwana kwenye maisha ya kila mmoja, kwa ulinzi wako wa pekee, kwa uponyaji wako wa pekee, kwa uzima wa pekee, kwa jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi mfalme, Bwana mwamba na nguvu zetu, nakuomba ukajitukuze katika jina lenye nguvu la Yesu. Naomba Bwana ukawabariki watoto wako hawa. Bwana, inawezekana leo wengine hawataenda kazini. Bwana Yesu, naomba ukawalinde hata wakiwa manyumbani mwao, wape kuishi uweponi mwako. Yesu, waepushe na mitego ya adui katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukawaepusha na mitego ya shetani, waepushe Bwana na zile watoto wabaya, tamaa mbaya, watoto uzao mbovu wa moyo, waepushe na uzao mbaya wa moyo katika jina la Yesu. Watoto wabaya wanaozaliwa ndani ya moyo wanaoitwa tamaa mbaya, Yesu naomba Bwana ukaondoe. Lakini Yesu ukazaliwa uzao mtakatifu, tamaa ya kukutaka wewe, ya kukuhitaji wewe. Bwana wangu, hao ndio watoto wakazaliwa kwenye mioyo ya watoto wako katika jina lenye nguvu la Kristo Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Jehova Bwana, tunajikabidhi kwako alfajiri ya leo. Naomba Bwana ukalinde kila mmoja anaenda shambani, ofisini kwake, kwenye kazi aina yoyote. Yesu naomba Bwana ukamlinde na akawe salama. Just for the glory of your name, our Lord and Savior Jesus Christ, our Father. Yes, we thank you and we believe in your name, my Father. We pray this morning and we believe that you are going to do, and it has been done in our life. In the name of Jesus. Father, we glorify you. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. I thank you, God. Thank you for this morning. Naomba Bwana ukawalinde watoto wako wakawe salama. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani kuliko vile ambavyo unaweza ukajichukulia, kuliko vile ambavyo unaweza ukajifikiria. Mwendelezo wa ujumbe huu unaweza kupata kwenye YouTube channel yetu inaitwa The Trumpet Voice. Unaweza kuipata pale. Nataka ujue ya kwamba tuko tu kwa namna hiyo na utaelewa zaidi. Yesu na akubariki sana. Ishi maisha matakatifu. Usikubali ushawishi wa yule kaka, usikubali ushawishi wa yule dada, usikubali ushawishi wa shetani kufanya chochote kilicho kibaya. Jiepushe na mambo yote yaliyo maovu, jiepushe nayo. Fanya kila kitu duniani, lakini sio dhambi. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Never be an ordinary. Just become an extraordinary. In the name of Jesus.